Haiko kwa side yao.
Okay, wacha nipatie Walubengo aseme real quick na kupatia a minute and a half.
Sawa. Number one, hatuwezi nyamaza juu wasee wako involved ni mabrother zetu, masista zetu, tutaendelea kubonga hii story. Number 2 ni generation tunaangalia. Na tukiangalia generation hii ni value, ni economy, hizi ni madestiny ziko raw. Hakuna mse alizaliwa kaa anavuta bangi, hakuna mse alizaliwa kaa kona thirst ya bangi. Mse ame grow up either juu ya story ya parenting, story ya family, broken families, either story ya vitu zime happen kwa life, circumstances haezi control. Nimeandika book inaitwa Sprout na nimeandika there are 5 things mse haezi chagua. You can never choose your tribe, your nationality, your parents, your background and your country. Kuna wasee wenye wamezaliwa kwa hii kitu na kitu ili happen circumstantially. Maybe hadi msee akuface affirmation ya wazae, akaenda place yenye ako celebrated na mabeshte na mabeshte wanavuta gode. Nikiwa high school wazae wangu wako wanasikiza vitu zenye nilikuwa nasema. Na anytime nilikuwa naishi na mabeshte zangu kukata, hiyo ndio time hasa wananisikiza senye tumelewa. Wanasema, "Hey, buda mazi unakuanga msmart, wewe ni genius." Na msee anasemanga men go where they are celebrated, not where they are tolerated. Na sometimes msee anaenda kwa sako ya wase wa gode na wase wako judgmental. Au wase wanasikiza ideas zako. Au wase wako kwa Christianity moral standards. So wakikusikiza kuna venye hadi una feel ni kama this is where I belong. But in real sense ni vile uko na issues na hujapata msee wa kuexpress. Na that is why kuna wase wengi msee anashindanga ever high. Juu kuna venye hataki hadi kujiface juu other underlying issues. Kitu yenye mimi nasema, wase wa gode si wabaya, but kuna wase wanatumia na wamejipata hapo hivyo na hawezi toka. Wacha tu help hawa wenye washatoka na tumekubest nao na tuonyeshe hiyo love, na through ku express hiyo love tutawajenga.
Okay.
But hatuwezi sema junoma iko tuendelee sasa kuchafua na tuchafue kabisa.
All right. Sasa umesikia hizo point mbili, different perspectives. Very interesting because this is exactly what it looks like on ground. Kuna wale wase wenye wanasema easy, especially now wase most of the time wanakuanga wase wa consumers, right? Alafu pia kuna wale wenye wako against this. Maybe they've experienced a few things which he also stands for. But sasa nataka kusikia kutoka na maybe MVPs wanakuanga wase sita judge. Fire Mama. Let's hear from Fire Mama, straight out of Embu, one of our top MVPs, most loved, beloved.
Kwamba
Wagwan, Fire Mama.
Natnyagwan kote hao wako studio wote.
Wamegoteka.
Mi nashukuru Mungu kwamba tunaendelea kufunguka macho ndani ya nchi yetu ya Kenya, kwa sababu watu hupotea kwa sababu ya kukosa nini? Kujua. Hebu nikwambie, bangi nimetumia miaka 35 na niko na 56 years kwa box, na sijawahi kufanya jambo nikakosea mja kwa sababu ya bangi. Mwanzo nikwambie, bangi ni dawa, bangi ni starehe, bangi inatibu. Unaona kwa box ukijikata saa hii na kisu hapo huko, uchukue ile njifu ya bangi, ukitia hapo mara moja, kesho utakuwa ni kama umepona.
Okay.
Mimi nimetibu kidonda ya miezi 6 ikiwa imekataa kupona, nikatibu na wiki moja na hiyo njifu ya bangi.
Okay. All right.
Tunaenda mbali kutafuta dawa ya kansa na tuko naye hapa nchini kwetu. Mungu alitupea starehe za kila aina. Manake Mungu akiumba kila kitu kwa box alikuwa na sababu yake. Na kama kunaye alikuwa pale, kwa nini hakumwambia wewe Mungu usiumbe huu mmea wa bangi?
Okay.
Mungu akaambia Paulo, amuka ule uchinje. Akasema hakuli kitu najisi. Akaulizwa kwa nini wasema Mungu ametakasa kitu na mkono wake ni najisi? Kwa nini unaona Kenya unasikia kuna pombe halali na haramu? Kwamba ni pombe gani haiui?
Okay. All right. Thank you.
Ni pombe gani haileweshi?
Yes.
Kwa hivyo bangi, Mungu aendelee kufungua watu macho, tupande mmea wa bangi ndio utusaidie kwa shinda zetu, kwa raha zetu.
All right. Fire Mama there sharing her thoughts. Let's cross over to Raska Papa. It's been a while. Good to hear your voice.
Aire, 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 aire morning.
Aire morning to you. Kapapa, ingia kwa mjadala, unasemaje?
Mimi nasemaje? Wanakatanga tu legalize juu ni wao wanafaidika nayo. Wao ndio wanauza. Hao tu serikali ndio sasa unaonanga kusemekana tu wa kulegalize lazima wapingane nayo sana sana sana, na ni dawa.
Yeah. Okay. Thank you so much, Raska Papa there sharing his thoughts. Let's cross over to Embu. We got Bob Macharia.
Wagwan, wagwan, wagwan.
Na Nagwan, ingia kwa mjadala.
Swali ndo hili.
Mi nilikuwa nataka kuuliza swali hapo hivyo kwenye hapo studio. So hiyo story ya kishada kulegaliziwa, As in ile design hadi gava yenyewe wakilegalize bado wanaweza invest madondo hadi hiyo marijuana tukipata tupate ikiwa mali safi.
Ah, so unasema wewe unataka ilegaliziwe ndio upate mali safi.
Ndio, unajua hadi saa hii
Bana, hadi tunavuta hakuna mashashi huku.
mashashi,
Okay. All right, thank you so much, Bob there sharing. Anasema yeye shida anataka ilegaliziwa ndio watu wapate mali safi. Kennedy, Kennedy, Kennedy. Guys, just to remind you, marijuana is illegal in Kenya. This is not to promote it, they use. This is just to have an open conversation. And if you hii conversation inakutrigger, please, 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 you can switch off the radio or you can change the channel. Kennedy,
Hey, ni aje Kombo?
Fiti sana.
Mi na support hapo hivyo Prof venye amesema. Moderation ndio kila kitu. Utumiaji vizuri yani. Huwezi kuwa unaitumia kila siku. Alafu bado society yao ndo wana set standards. Venye amesema tu hapo, mtu mwenye hatumii anakaa ndo ako normal. Sasa inakuwa aje na mimi nikitumia nafanya venye mtu ako normal anafanya, kama ni kupika, shughuli zangu.
All right. Well, sorry, Kennedy, we got to cut you short. Jonte Akongong, Jonte, real quick, and I'm going to take one final one from Kevin. Wagwan.
Pambo, uko fiti?
Yeah. Tuko fresh.
Salimia Prof hapo na Walubengo.
Umesalimika?
Nimesalimika, eh.
Sasa what I want to say, when we have in this marijuana debate, we must be devoid of emotions. Unaona? Tuache kuargue na emotions, tuargue na facts. Unaona? Kwa sababu when we put emotions, we know that marijuana has been demonized ever since. Unaona, since Prof ametuambia 1913, 19 war. Na ukiona hiyo demonization of marijuana imekuwa ni to the benefit of the pharmaceutical companies na nini. Alafu sasa wakisha benefit wanakuja kwa ground na kusema venye ni mbaya, venye ni nini. Yani they are speaking from double sides, unaona? So what we need ni kudiscuss hii kitu na fact. Kwa hiyo nimesikia Walubengo hapo akisema ati Canada has one of the highest rates of depression, sijui nini. And if you just do a cross check across the 10 American and North American countries, utapata hata Canada haiko hapo top, iko hapo almost number 7.
Alisema Portugal.
Canada and
Portugal and Canada. Ukienda USA, the rate of violent crimes in the states that wamelegalize marijuana, California, Colorado, Washington, the rate of this violent mass shooting na nini actually imeenda low. Kuna well set up institution kutokana na do za marijuana zenye zina help.
Jonte, I gotta cut you short. I gotta cut you short. Get to the point.
So what I want to prepare to say, ni manze, let us not be the moral god. Let us have a clear discussion. After all, 200 or 300 million Africans, hao si watu wadogo. Let us also be respected.
All right. John there anasema we as Africans need to be respected. Now I'm going to finish off with Kevin. Kevin is in Mweiga. He's a new first-time caller. Mume debate paka amedecide kupiga simu. Kevin.
Yes.
Yes, welcome to the show.
Mazee, mimi naitwa Hope kutoka Mweiga. Dunia hiyo mjadala imenibamba. Alafu yenye mimi nilikuwa nataka kusema, watu nimesikia wakati huo jamaa amedai ati mtu huwa anafia. Hiyo ni uongo mazee. Mimi kusema ukweli nimetumia godi miaka kaa 20.
Yeah. Haujafiet bado?
Na mimi sijai fiet mzee. Unacheki?
Unajua watu wenye hufiet wao husemanga hawajafiet?
Ai, unajua, sasa mtu ule maybe atumia masaa kuleta kama ya hizo matembe.
Oh No, Kevin, network yako inakulet down. I gotta let you go. But he was alikuwa na counter hiyo story ya kufiat. Gentlemen, 30 seconds each. Tumalizie. Clearly, there's need for more debate on this. Clearly, have you learned anything from his points?
I'm not sure if I've learned anything.
Even just the fear, because he's representing a huge people who are fear.
No, they have no fear. We cannot say, people who love marijuana cannot say we are afraid of those who drink alcohol or who get drunk from alcohol. That one is trying to ride on the back of backs of others are trying to create ni kama sisi ni wazuri. Unataka to create us versus them. Unajua watu wa boza pia washughulikagi na watu. Wanafanya vitu zao kivyao kwa njia.
No, the fear is how many people are like irresponsibly using the drug, hence the bad rep, and also people are afraid.
Do you know that bhang has no overdose? And then secondly, there's an assumption that bhang and alcohol have the same effect. Ukinywa pombe unalewa. Ukivuta bangi unawaka. It said you blaze. Na hii ingine unalewa unaanguka. Ukishaona mtu amevuta bangi akaanguka, it's a very different thing and it needs to be understood scientifically. But there's one thing that one caller has said, the need for respect. When somebody who does not use this thing picks on the weaknesses of others who have used it and makes it a platform on which to get authority to speak to those who use these things or who love this thing, it is disrespectful. Very disrespectful. Because this does not determine goodness or badness. Your character does. How you apply yourself in society, how you moderate yourself in society, vile unaangalia watoi wako, vile unachunga boma yenu. Huwezi kuja ati mimi sivutagi, sasa mimi ni mzuri, wale ni mafala hawajui, mimi ndio ninajua kwa sababu Otieno ama Kamau alivuta sana akaanguka. Ah, ah. Tafuta miti ingine.
Sawa. Tingisha mti. I'm going to give you Bennyhinn Walubengo. Tell us, what are your thoughts? Kumalizia. Have you learned anything? Have the listeners told you anything? Are you still upholding your stance?
Prof amesema haja learn anything, but mi nimelearn a lot na imenipea more reasons to go and do research. And next time I'll meet him, it will be a very, very good debate. So imenipea more reasons now to build even more capacity. Unajua sijai kuwa engaged in such a debate. So na nilipigwa jana jioni. So naenda kupiga sasa good research and I'll write a book about it.
Fantastic.
Now, ndamalizia na hii. Mahatma Gandhi akisukuma story ya democracy na liberation, walikuwa wanatumia guns kufight history yote, but akarealize guns zinaua wasee wenye hadi wanafaa kusaidia wasee kumake hiyo movement. Na kitu mimi ndasema, already generation kuna noma zimekuwa hadi before us, kuna noma zilikam hadi before si to come, na kuna history yote ya racism hatuta ignore hiyo story imekuwa hapo hivyo. But mimi kitu yenye nauliza sasa penye tuko ka society, are we in a place where we can legalize weed? Are we in a place where we need empowerment? Hiyo ndo kitu tu mimi nauliza.
All right.
We are in a place where we need also empowerment as young people. Kuna wase huku young ni ma content creators, wako na business ideas, hawajaipata hadi platform ya kunetwork na wagrow. So kilete msee gode hiyo 50 bob anahitaji imuempower anunue bundles, apost kitu online. Unanipata? So hakuna venye already msee akishapiga hii gode, hiyo concentration, msee amesema ana blaze, na mtu akisha blaze hawezi concentrate na hawezi kuwa effective.
Okay, we're going back into the argument. We're going to end it there. Thank you so much, Walubesh, for your time. And I know Prof umemignite tena. Sasa na blaze.
Mtatuita tena tu.
28 minutes past 9 a.m. Thank you, gentlemen, so much for this conversation. Prof, we appreciate the information. Walubesh, we appreciate the zeal, right? And the fact that you said you want to learn more about this. And we're going to invite you after you.
I appreciate that.